Sana katika maisha yao, lakini huenda kuna watu ambao hawawazingatii. Huenda kuna watu wanaochukulia labda wao katika maisha ni losers, wamekaa tu ili bado waweze kufanya maisha yaendelee. Lakini kazi kama za kwao katika maisha haya zinabadilisha maisha ya vijana wengi duniani, na kilichokosekana ni kuweza kuboresha na kuweza kufanya iwe biashara. Sasa mimi kama Rhino na timu nzima ya Akida OG na No More Jokes tulikaa na kujadiliana kabla ya kuanza project yoyote ndani yetu. Kwanza ni kuweza kuwaweka watu mikono salama, watu ambao sasa hivi tunahisi kwamba wanahitaji hiyo nafasi ya kuwa salama, na tukiwa nao sisi kuna kitu kubwa ambacho kinaweza kikaongezeka kwenye jamii yetu. Achilia mbali ni nani, achilia mbali anafanya sanaa ya aina gani, ili mradi tu anajihusisha na mambo ya sanaa. Kwa hiyo kushiriki kwangu hapa, kiachilia mkurugenzi wangu brother anaitwa Mkali Wenu, nafikiri wote mnamfahamu, ni mwanasanaa mchekeshaji maarufu sana Tanzania ambaye anafahamika na wengi, ni mwanasanaa ambaye ni mkubwa sana East Africa na nchi baadhi baadhi za Congo, Kenya, Burundi. Umeona nani show yake moja iliyofanyika Congo ilikuwa ni show ambayo ni perfect kabisa. Kwa hiyo nimeguswa sana na uwezo wake wa kufanya kazi, nimeguswa sana na the way anavyopambania tonge lake la kila siku katika maisha haya. Alafu sijaona ule ukubwa ambao nafikiri Mkali Wenu ana deserve. Sijaona kumzingatia watu wakimzingatia vile ambavyo Mkali Wenu anatakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo sisi kama No More Jokes tulikaa tukasema sasa ni wakati wa kuweza kumtoa Mkali Wenu kwenye uchekeshaji wa kuwachekesha watu kwa sababu tu ya fun na kuwachekesha watu kwa sababu ya biashara. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi na yeye tumezungumza vizuri, tumekubaliana, na sasa hivi tunaomba tumkaribishe Mkali Wenu kwenye chama letu. Kuanzia leo Mkali Wenu ni No More Jokes. Naomba shusha pazia tafadhali. Toe kabisa.
Toe. Toe ndugu zangu waone.
Lakini msichana sura yake. Utakuwa na pressure. Tunamkaribisha Mkali wetu kwenye familia yetu ya No More Jokes. So sidhani kama Mkali Wenu atakuwa tena ni msanii wa kawaida mlivyokuwa anachukuliwa na watu. Sasa hivi yuko kwenye mikono salama kabisa, na tunahakikisha brand ya Mkali Wenu inakuwa ni brand ambayo inauzika, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya sanaa kama ya Mkali Wenu chini ya kiwango, lakini wanapata kikubwa kuliko Mkali Wenu anavyostahili. Kwa hiyo mkurugenzi wangu amelisimamia hilo kwa ukubwa, amemwandalia mazingira ambayo ni mazuri na ya kufurahisha. Kwa hiyo tunaomba tumkaribishe Mkali Wenu kwenye familia ya No More Jokes. Kuanzia leo hii Mkali Wenu ni mwanafamilia yetu kabisa halali na gharama kubwa kabisa. Tunaomba hili ndio lilikuwa ni kubwa na la kufurahisha. Kikubwa ni kwamba tulitaka mfahamu hilo kwamba Mkali Wenu kuanzia sasa hivi yuko na sisi, na juzi tumeweza kuachia wimbo wetu unaitwa Karo.
Yeah.
Ni project ya kwanza kabisa ndani ya familia hii hapa ya Akida OG. Kwa hiyo tunaomba Watanzania muweze kutupokea kwa mikono miwili. Sisi No More Jokes na Akida OG tunayo mengi ya kuweza kufanya kwenu, tunayo mengi ya kuweza kuzungumzia, tunayo mengi ya kuweza kusaidia kwenye jamii yetu. Sisi tunahusika na mambo yote yanayohusiana na jamii. Sisi tunasaidia jamii kwa 100% na kwa kuhakikisha hilo sasa hivi tuko na Mkali Wenu, na nakushukuru sana mkurugenzi wetu kwa hili kuweza kulifanikisha. Nashukuru sana timu ya management yote kwa kuweza kufanikisha hili. Nashukuru sana my brother Frank Lampard kwa hii. Hii ni kubwa sana, na nashukuru sana wanahabari. Labda Mkali Wenu atakuja hapa azungumze kidogo na then tutakuwa tumeweza kuendelea na shughuli zingine.
Barakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, yani, sijui nisemaje kwa sababu kwanza wamenisurprise sana.
Mjomba ni mweusi.
Yani Akida ni nao moja kusema surprise, lakini kikubwa mimi kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru management yote, Jara Junior, Akida, Rhino sana sana na wengineo kwa sababu mimi nafanya, inaweza kuwa nafanya kawaida vitu ambavyo navifanya, lakini kumbe kuna watu ambao wanaona zaidi ya, wana uwezo wa kuona beyond, wana uwezo wa kuona mbali sana. Rhino mara nyingi anakuwa ananiambia, da, ndugu yangu jua una kitu kikubwa sana. Tofauti kama na makomedi mengine wanaofanya. Nikamwambia ndio hivyo sababu una ubunifu, mara leo umekuja na mchambuzi wa Insta, mara leo umekuja na hiki. Ila tu Mungu atakusaidia. Ndio msaada bro, ndio hivyo tunafanya fanya. Lakini nikaa naona unafanya fanyaje? Kaja nikamwambia ninavyofanya, akasema da, wewe unapambana sana, mimi napambana lakini unapambana sana. Hebu kwa Nitafanya kitu, lakini jamani niwaambie tu, hawezi amini. Mimi sikujua kama kutakuwa hivi vitu. Yaani kanipata tu leo jamaa bwana, wewe mwanangu, unajua leo siku yako. Nasema siku yangu nini? Njoo nimelala, kaja kaniamsha, kanifuata, sasa twende huko. Bwana, mwanangu hata chai sijala. Ndio maana maji nimeshindwa kunywa. Unaona? Basi fresh. Kuja hapo unaona ndugu yangu hivyo vitu kama hivi na kuja ni surprise. Mimi sijawahi kuwa mkubwa kiasi hiki, yani kwenye bana kama hivi, lakini nashukuru sana ndugu yangu.
Kweli unamshukuru mtu hapo.
Nashukuru sana boss Akida, nashukuru manager JR Junior. Mungu awabariki na niwahakikishie tu kwamba nitafanya vitu vingi kwa sababu jamaa mimi nilikuwa najua bana mimi nina idea kubwa, kumbe kuna watu ambao wana idea kubwa zaidi yangu. Jamaa ameonyesha vitu ambavyo da bwana, kwanza sasa hivi naomba kama mjawahi kunifuatilia basi nifuatilieni, mtaona tofauti kati ya mkali wenu na mkali wenu wa No More Jokes, mkali wenu wa Akida OG. Asanteni sana, nawapenda.